Yes, bana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV. Leo tumekutana na brother ambaye yeye bwana aliwahi kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye alimfanyia vitu vingi sana, alimsomesha, lakini pia amemtunza, amemfanyia vitu vingi, akamuoa na baadaye akaja kumkataa na akaja kuolewa na mtu mwingine ambaye alikuwa na pesa kumzidi na alizaa naye mtoto na baadaye akaambiwa hata huyo mtoto pia sio wa kwake, yani hana chake kwa huyo dada hapo. Kwa hivyo tuko hapa na ataweza kutuelezea yale yote ambayo amemsibu, ilikuwa vipi na yote kumuhusu yeye. Bana, habari yako mzee?
Salama salama.
Habari ya hapa?
Hapa nashukuru Mwenyezi Mungu. Siku zinasonga mbele, maisha yanaenda hivyo hivyo.
Maisha yanaenda,
Sijui unajua mtu mweusi, yeah, kama harakati hazishagi yani.
harakati hazijawahi kuisha. Sawa, umenielezea kwa ufupi sana kuhusiana na changamoto zako.
Ndio.
Jambo haya mambo yanatokea katika jamii, watu wanatamani kusikia kuhusu wewe kwamba ilikuwa vipi wewe mwanamke, ilikuwaje kwaje, ulikutana naye vipi, maisha yako hapo ulikuwa ukiishi vipi na nini na vitu kama hivyo.
Ya, kwanza ni story ambayo kwanza mimi mwenyewe binafsi yangu yani inaniumiza sana hapa nilipo mpaka leo ninavyozungumza na kwa sina raha ya dunia, ila kwa vile mimi ni binadamu na nimeumbwa, inabidi tu niishi kwa staili hiyo kama wanavyoniuliza swali hilo, lakini ni historia mzito sana ambayo katika maisha yangu sijakuja kuisahau hii story kwa haya ambayo mimi yalonikuta.
Sawa,
Hii story inasema kwamba mimi nilitoka zangu kijijini. Unajua wanazungumza kwamba hii Tanzania, Dar es Salaam ndio kila kitu.
katika utafutaji,
Katika utafutaji watu wengi wanatoka vijijini, wapi wapi, mikoani na mbalimbali.
kitovu cha biashara,
Hapa ndio kitovu cha biashara. Kwa hiyo katika story na mimi nikasema anyway, ngoja niende hapo Bongo, nikatafute bahati yangu.
ukiwa umetoka nyumbani kijijini, mkoa gani?
Natoka hiyo ilikuwa Rufiji bwana, nitoka zangu Rufiji nikasema na mimi nikatafute bahati yangu nidondoke pande za Dar na mimi nianze kuhasa maisha, kwa sababu watu wengi wanatobolea huku, wanatobolea Dar mwana bwana. Kwa hiyo katika nyanja za Dar zinaeleweka. Kwa hiyo nilipofika Dar es Salaam nikaanza kuhasa kidogo kidogo maisha hapa na pale. Nimepambana kadri ya uwezo wangu, natafuta ili mradi kuwasaidia wazazi, kwa sababu wazazi ndo mi ndo yani tuseme mimi ndo mkubwa katika familia.
Okay.
Kwa hiyo of course wazazi walikuwa wananitegemea mimi kwa jinsi ya yani, nadhani wazee inajulikana, mzee akisha umri ukishaenda ina maana kwamba kuna egemeo fulani kwa watoto, kwa maana kuna egemeo fulani na wanategemea watoto kwa sababu wenyewe wanakuwa hawezi kufanya kazi ngumu ngumu tu tangia walipotokea mpaka kuwalea mpaka sisi tulivyo tumekuwa
Okay. Wanakuwa sasa wanategemea kuja kula matunda yao.
kuja kula matunda ya watoto. Kwa hiyo na mimi nikaona nikiendelea kukaa hapa kijijini na maisha yenyewe ndio hivi ya vilimo vilimo nini shida. Of course kwamba watu wanatoa vilimo, lakini inategemea na mtu maisha yake yanavyokuja kuwa. Mwana bwana, basi mimi nikaanza kuhaso mjini, nikaanza kwanza nilikuja na visenti visenti vyangu mtauni, nikaanza kupanga chumba na kuanza business ndogo ndogo, ajira hizi ndogo ndogo za masaidi ya fundi nini, kufanya fanya vitu vidogo dogo hivi ambavyo vya kukimu maisha ya kidunia hadi siku ziende. Mwana bana. Basi baada ya hapo, katika nilivyokuwa naishi na mimi ni binadamu, nikaamua nitafute mwenzangu, nikawa na uhusiano ina maana wa kimapenzi mchumba, wenyewe vijana, watoto jina wanaita demu, au sio?
Na mchumba alipata wanaita demo, watoto wa mjini.
Kwa hiyo nilipata bahati kumpata mwanamke hapa Dar es Salaam, nilikuwa naishi naye vizuri sana tena vizuri tu, na tulipanga process aina mbalimbali za kuhusu mimi na yeye kuoana, kwa sababu alinipenda na mimi pia nilimpenda. Tuliishi muda mrefu mimi na yeye, tulipambana nini kwa univumilia, kwa kujua siku moja nitakuja kufanikiwa kupata na nitakuja kuoana na yeye. Sasa basi, baada ya hapo ya kuishi na visenti vidogo vidogo na vipata kujikimu maisha na yeye kunivumilia kwamba huyu mwenzangu ipo siku atakuja kunioa na mimi siku nitakuja kumuoa yeye. Ina maana mapenzi yetu yalikuwa yanaelekea kwenye uelekeo mzuri. Sasa kadri ya siku miaka inavyokuwa inavyoenda, na unajua wazazi anakuangalia mwanawe, mbona miaka inazidi kusogea, kutafuta gani? Alikuwa ananielekeza wazazi kwenye simu, sometimes napanda gari naenda kuwaulizia wazazi, wananiulizia wazee, vipi, mbona mpaka sasa hivi huoi, mbona ndugu zako hivi na wana maendeleo na Ni kuhusu masuala kumiliki mke,
Ya kukuanza familia.
kwanza familia. We vipi, mbona upo kimya sana? Nikamwambia kwamba bado, ila kwamba ninaye mchumba kwa bahati nzuri, ila kwamba nilikuwa nafikiria kwamba nishakuja kukaa sawa, kisha hapo ndipo nitakapokuja kukutambulisheni wazazi wangu, nadhani nitapata process za kutaka kumuoa huyo mwanamke ambaye nimempata. Sasa kitu cha kushangaza, baada ya kuelekeza hivyo, wazee wakaanza kunaguna, wewe unataka kuoa Dar es Salaam au vipi? Waliniuliza swali hilo father pamoja na mama, kwa sababu tulikaa kikao cha familia kuniuliza mimi mtoto wao naishi vipi Dar es Salaam. Basi baada ya hapo nikajua hili swali litakuwa lina maana kubwa sana. Kwa nini unaniuliza hivi? Akasema kwanza sasa hivi inabidi ndio aliniuliza swali hilo kwamba kusema kwamba wewe unataka kuwa Dar, nikamwambia
Yaani hawataki mtu aoe tofauti na nyumbani,
ndio hivyo, kwa jinsi ramani yao ilivyokuwa ninaelekeza na hisi ndio ilikuwa hivyo, ndio maana aliniuliza kama kwa ukali fulani hivi ni
wakiwa wanahisi labda wanawake wa Dar es Salaam labda sio wazuri, hawana heshima,
wanavyozungumza kwamba unajua watu wa vijijini wengi sana wako na imani kwamba watu wa mjini wanakuwaga hawana heshima kutokana na jinsi wanavyoishi watu wa wanawake wa Dar es Salaam, yani utamaduni ule wa asili wanakuwaga hawana asilimia wengi. Of course kwamba kuna baadhi ya wanawake wanatoka vijijini na wanafika mjini, lakini wanasema kwamba anakuja anabadilika kinamna fulani kimazingira ya asili tuseme. Kwa hiyo waliniuliza hivyo kwa maana walikuwa na maana, nikawaambia ndio, ni wewe mtu nimempata Dar es Salaam na taibu na mipango na mingi tu, ninao muda mrefu, ila bado hali yangu haijakaa sawa. Ikija kukaa sawa, kisha hapo ndo nitakuja kuwatambulisheni nyinyi wazazi, alafu kila kitu process za ndoa zitakuja kufuata. Akasema ni iko kitu ambacho kitakuwa hakiwezekani ya hawajaridhia.
hawajaridhia.
Nikasema kwa nini mnazungumza hivyo? Akazungumza kwamba sisi tulishapanga kukuuliza hivyo wakati upo Dar es Salaam kwamba uje huku na kukuuliza habari za ndoa. Ina maana huyo mchumba sisi tulishamwandaa huku shamba na tunamwona ana hekima zake, ametulia, muona bana, kwa sababu unajua wazee wana asili kuchunguza sana, yani watoto wa majirani. Unajua hizo zamani hiyo issue ilikuwa inafanyikaga sana zamani.
Kabla hujaoa
Kwa hiyo ila baada ya hapo, ili nawaelekeza hivi watu wapate kuelewa zaidi, kwa sababu zamani hiyo ilikuwa inafanyikaga nyanja hizo, wazazi ndio wanamtafuta mwanamke, afu wewe mtoto wanakuja kama amri, hebu na mtoto mchumba nimemuona sehemu fulani, twende ukamuone, ndio huyu utamuoa.
huyo ndo sisi tunamtaka, sisi ndo tumempitisha.
Huyu ndio sisi na sisi ndio tumempitisha moja kwa moja tabia
Yaani wanaweza kuchunguza ukoo, familia na nini.
sana, na hiyo ndio issue sana ipo hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa walivyonielekeza hivi, siku kuna mtu ambaye tushamuona mchumba na inabidi wewe huyo mwanamke ndio inabidi umuoe wewe. Mimi swala liliumiza kichwa sana, kwa sababu sikutarajia kama ile mambo atakayokuta, kwa sababu nilienda kule kwa ubashashi, kwa kufurahi, kwa kujua kwamba nikienda kuelekeza wazazi wangu ninaye mchumba ambaye nishampata kudana na mambo mengi tumeyafanya, tumeadiana mimi na yeye, watakuja kulipokea kwa furaha, lakini mwisho siku anakuja kunikatili ili niwafuate wao wanavyotaka wazazi. Na mimi nikainama nikainuka, sema anyway nitakuja kugeni majibu kwanza, ngoja niende niondoke. Akasema hakuna cha majibu, majibu kutaka kutoa unatoa hapa hapa. Nikamwambia hapana wazee wangu, pia na mimi ni binadamu, niwaambia hivyo ushauri lazima nikalifikirie kwanza. Akasema sawa, tunakuja muda wa wiki moja. Mimi nikarudi zangu Dar.
Wao tayari washampata ambao wanamtaka wao wakati huo, ama bado?
Wao wameshampata, ndio maana walinielekeza kwamba tushamuona sehemu mchumba, wewe atakusaidia. Yaani ndio mimi sija kumuona na kwa haraka haraka ile mawazo alivyokuwa mengi sikusema hata, kwa sababu sikuwa sijalizia
Ikiwa wewe bado hujamuona, wewe tayari una bibi wako,
na mtu wangu nikasema kwamba anyway, ngoja niende kwanza nyumbani, alafu kisha niende Dar, nikirudi pale ndio utaongea majibu kamili kwenye simu au ukiwa live, kwamba niende nikamuone mchumba. Sasa wale wazee nimeona wamepaniki sana, ni wananisema, unajua wananisema mchukia.
umebadilika, umeingia mjini mjini.
Wewe mambo ya mjini mjini sijui na nini hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikafikiria nikawaza na wazee, kadra siku inapoenda kwa ananipigia simu, bwana wewe rudi uje kupiga majibu hata kwenye simu tugaie. Sijui na nini. Mimi nikaona yeye anyway haina jinsi. Kwa vile wazazi wamesema niende, na wenyewe wanazungumza wazazi ndio kila kitu, wanasema ndio Mungu wa pili wa dunia mzazi. Kwa hiyo ukimkatili na kwa jambo sio zuri. Nikasema anyway ngoja nifundishe vizuri sije nikapewa laana. Wanasema laana ya wazazi. Ngoja niwasikilize. Nikarudi kijijini, nikasema sawa, nimerudi wazazi wangu baada ya one week, yani wiki moja. Nikarudi baada ya kufika pale wakanielekeza leo nalala, kesho inabidi uende tukamuone mchumba. Babangu mzazi ndio kawa anazungumza hivyo sana, na walisema hili swala Tupo serious nalo na inabidi tulifanye hivyo kwa sababu ushakuwa wenzako umeona umeoa juzi tu hapa na watoto nini, wewe unakaa tu mjini huko inakuwaje?
Wamechachamaa wazee.
Basi mwisho wa siku mimi nikaenda kumuona mchumba, tulivyoamka asubuhi tukaenda kumuona mchumba live. Kwa kusema kweli mchumba pamoja na nilikuwa na mtu wangu Dar es Salaam, lakini sio mtu ambaye wa kupingika. Yaani sio kusema kwamba labda ni mwanamke ambaye yani yupo ovyo ovyo, yani wazazi walichagua wastani.
Walipoenti.
Kwa walipoint yani mtu baba na jicho kali yani, unajua.
Baba na jicho.
Kwa hiyo ina maana sasa alinichagulia mwanamke bora. Ina maana kwa mwanamke kwa haraka haraka tu ambaye ulikuwa upo strong kugoma ni kitu ambacho kimekuwa kigumu kidogo, lakini
Yaani yuko kijijini lakini yuko vizuri.
yani nasema kwa kazi yake hiyo ilibidi akae Dar es Salaam, nadhani ndio ingempendeza zaidi, lakini ndio ilishakuwa hivyo, kazaliwa kule ikakuwa kule, lakini bahati nataka kuwepo tena, nadhani atakuja tena Dar es Salaam. Kwa hiyo ina maana hapo nilikuja kumuona naye demu yule mwanamke alikuja kuniona, waliuliza, aliniuliza vipi umempenda? Nikasema sasa hata kama nikisema sijampenda mwanamke ina maana wazazi si washanichagulia. Inakuwa ina jinsi tena.
Ukakubali ukasahau kipara chako cha daa
Nikakubali tu. Of course, lakini kwamba kishingo upande, kwa sababu wazee ndio washaamua hivyo, nitafanyaje?
kishingo upande,
Nishakubali.
lakini mtoto yuko vizuri,
Mtoto yupo vizuri, kashiba. Yani mtoto yupo vizuri, yani nikizungumza neno vizuri inaeleweka.
amenona kila idara
Yani mtoto kanaona yupo vizuri sana, ni nikasema kwamba huku ndipo kijia akitoa Dar es Salaam inakuwaje yani? Unajua maji ya daa.
itakuja na joto lile
Maji ya daa kipiga na joto mwanangu, na hivi vipodozi vyao vile vitatu hivi.
losheni
Oya uchomoi. Kwa hiyo nikasema
alimzidi hata yule wa daa.
alimpita, kusema kweli alimpita, ila kutokana na ingawa anasema watu wa Dar es Salaam hawana maadili, lakini alipitwa, lakini kwa vile tulishakubaliana, lakini ndio ilishakuwa hivyo.
Kwa ukapiga moyo konde, yule mchumba wako ambaye mmezungumza vitu vingi, ukaona si kitu, au ni kwa nguvu pia ya wazazi
Kwa vile mimi nasema kwamba ile itakuwa ni nguvu ya wazazi na sijui nini wao walichonifanyia, kwa sababu nilionyesha dalili zote za kugoma.
mwanzo,
Ya, nilionyesha dalili zote za kugoma. Sasa sijajua kama wazazi nao walitumia akili nyingi.
labda walifanya fanya mambo ya nyumbani,
Kuna mambo fulani ya miti kongo nini, ubani ubani, mwombezi mwombezi, badi nije kule nisigome. Maana nifika pale sijagoma, maana nilimuona tu nikakubali pale pale kimoyo titi kabisa nini kimepiga mwana bwana.
lakini kiukweli kabla ya hapo moyo wako wote ulikuwa kwa mpenzi wako
Nilikuwa kwa mpenzi wangu wa mwanzo kwa sababu nilikuwa nipo tayari, kwa sababu naona kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunafanyana mimi na yeye vya kushauriana, na nishauri na mimi pia namshauri.
na tayari ulikuwa uko tayari kufunga naye ndoa.
Yaani wastani tulishashibana kasoro ilikuwa kufunga ndoa tu.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kwa vile ishatokea vile
Lakini kati kabla wakatokea wazazi na wao wakaja na mambo yao,
ikaingiliwa kati, ili jambo penzi la mtu wa mwanamke wa dali ikaingiliwa kati. Kwa hiyo nikapiga mahesabu, kwa hiyo mimi nitaenda kumpa majibu gani yule mchumba wangu ambao da, afu wazee ndio washasema hivi. Wakati nilivyokuja nilivyompa siku wiki moja wazazi, nilirudi kule nilikuwa ni mtu ambaye mwenye mawazo kufikiria kwamba hapa nitafanyaje, lakini sikumwambia.
yaani utamwachachaje huyu,
Nitamwacha mtu anakuja vipi wazee wana jambo nini?
mshazoeana
Ananiheshimia, yani ananiheshimu, unajua.
kama mume
Ananiheshimu kama mimi kama ni mume, lakini kwa nafikiria yani nitafanyaje, yani nimwambieje huyu mwanamke afu aje kunielewa. Umeona bwana, lakini mwisho wa siku nikasema anyway, kwa vile mwanamke wazazi nilizungumza kitu kulazimisha. Ya, wazee washaniambia hivyo na sijajua nini kilichotokea. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaamua nikubali ile swala na nikafikiria kwamba nikifika kule Dar nitaenda kumwambiaje mwanamke kama nishapata mchumba mwingine. Lakini nikapiga moyo konde. Baada ya hapo ikapangika process ya kutoa barua kwa wazazi wake mwanamke ambaye nilimwona kijijini, mwanamke mpya.
mpya wa wazazi,
Nikapelekwa kule kwa wazazi wake, barua ilipopelekwa akasoma, akarudisha majibu, mahali ikazungumzwa kila kitu. Baada hapo mimi nikapanda, kwa sababu nikasema kwamba lazima nisikize majibu ya kule. Alafu baada ya hapo nitarudi Dar kwa ajili ya maandalizi ya ndoa ambayo yeye majibu waliorudisha wale wazee. Umeona bwana, kwa upande wa mwanamke. Basi mwisho siku nikarudi zangu Dar, nikakaa siku mbili tatu hivi, yule demu alikuwa anakuja, lakini na mimi sasa ndo nikawa kuna kitu fulani ambacho nilikuwa nabadilika, yani nabadilika yani sisi kimuonekano, yani kuna mabadiliko fulani ambayo nilikuwa namuonyesha yule, akawa ananiuliza vipi mwanangu, vipi mwanangu, nikasema yani mbona sio kama mwanzo inakuwaje?
mbona sio kama mwanzo.
Mimi yule demu kusema kweli nikaanza kumchana.
Ya, nikamwelekeza tu kabisa kwamba bwana, sikiliza kwamba kitu mimi wazazi wangu walikuwa wananipiga mayowe niende nyumbani, niende nyumbani, lakini waliniambia process ya kwenda kuna mchumba wameniandalia, lakini niliwagomea nilipokuja niliwaelekeza kwamba na mimi nishampata mtu mwingine huko nataka nimuoe, akasema hili jambo la haliwezekani, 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 haliwezekani. Mwana bwana, kwa hiyo akanitafutia kule mchumba na barua, kila kitu ishatolewa, washatoa wazee. Ndio ikibidi nizungumze hivyo tena, wazee washatoa barua, kwa hiyo nitafanyaje?
Mchana ukweli
Mimi ikabidi niwasikize wazee kwa sababu yani inaweza nikapata laana bure nikawagomea. Yaani yule demu aliona kama nimezungumza kitu kikawaida, yani kama kuamini amini, lakini kitu tu ilikuwa ninachomwambia ndio kitu ambacho kilichokuwa kwa sahihi, na yeye alihuzunika sana, alilia, unajua alilia sana mwanamke kusema kweli.
inaumiza.
Yaani ilimuumiza yani.
Mlidumu kwa miaka mingapi?
Ilifika hata miaka 4 mzima tupo kwenye uchumba.
I see.
Ingawa tulikaa muda mrefu kwa sababu ingawa nilikuwa sijatoa barua kwao, lakini miaka 4 nilikaa naye pasipokuwa mahusiano ya kawaida, pasipokuwa na accident ya aina yoyote kutoka kwa alivumilia, na kama matatizo ya kibinadamu ni madogo madogo tu, anakuwa matatizo madogo madogo.
Mlidumu kidogo ya mahusiano tu ya kawaida, na alikuvumilia?
Kwa hiyo
Yaani alikuvumilia kwa maana ya hali za kimaisha, labda mlianza chini au ilikuwaje?
nilianza chini, nilivyotoka zangu kijijini, nilivyokuja Dar, nilianza kulala chini kwenye mananio hizi maboksi maboksi maboksi, mwisho siku kwenda sasa ya ni hivyo yani, unajua maisha yani kwenye kutafuta ni maisha yanakuwa magumu sana mpaka kuja kutoboa na
Maboksi box. Ah? Wote huko unalala kwenye maboksi chumbani na anakuvumilia huyo mwanamke miaka 4
yani wakati na mwapproach huyu mwanamke yani namtongoza, ina maana kwamba nilikuwa kwenye nalala kwenye maboksi, lakini nilimwambia kweli kwamba bwana, mimi maisha yangu hapa nimekuja Dar kwa haswa, au sio?
na alikukubali.
Kwa hiyo kwa kitu ambacho utachokiona kwenye geto langu, ina maana usije ukanishangaa kwamba huyu mtu yupo vipi, la mimi nalala chini kwenye mananio haya, usije ukashangaa.
Yaani mtoto wa daa.
Demu kasema anyway, hiyo haina shida, kwa sababu utafuta, najua ipo siku utakuja kufanikiwa. Nikajua kweli mwanamke ana experience kwa kujua kwamba huyu mwanangu anazungumza nini.
Na alikuvumilia, na kweli ulikuja kubadilika maisha yao hadi
Nilibadilika baada ya kutafuta, kupambana, mwisho siku nikaja kanunua kigodoro, unaanza mdogo mdogo, nikanunua kigodoro nini hivyo, mwisho siku kaja kununua kitanda, baadaye mambo yangu yote akaja kukamilika ndani. Yaani yale mambo ya ndani yote yalikuja kukamilika. Yaani geto
lakini nyuma akiwa yeye bado anaendelea kukusupport,
nyuma wakati yeye ndio alikuwa ananigia support mimi kinamna yote, kunipa moyo nini, kupambana, ushauri na kubali hivyo, yani mara kimetoka kidogo gani, sio kuna kimchezo hapo tunacheza ile na ile kipatikana, nikabidi bwana fanya kitu fulani hivi
kupa moyo na ushauri, lakini mwisho wa siku bado ukampiga chini kwa nguvu za wazazi.
kwa nguvu za wazazi ndio na
Kuna namna ambavyo wazazi nao wanatumia madaraka yao vibaya, eh?
of course mi nasema hivyo madaraka, na pia mi nahisi kuna kitu kilichokuwa kilifanyika ya, yani sio bure kabisa, sio bure na kwa jinsi ambayo nilivyokuwa nimempenda yule mwanamke, lakini mwisho wa siku nimekuja kumwacha kirahisi kwa sababu ya wazazi.
Kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimpenda.
Lakini wazazi ndio imekuwa haina budi. Sometimes mzazi akiongea akipanga lake anakuwa ameshapanga, mimi sitaki hiki, sitaki hiki. Kwa hata kama ukilazimisha, ina maana hiyo kitu haitakuja kuwa haitodumu. Muona bana, au unaweza ukapata laana fulani hivi kwamba huyu jamaa akapata kitu fulani hivi na hivi. Kwa hiyo kwa jambo sio zuri kuwapinga wazazi wangu, lakini mimi sikufanikiwa kuwapinga, niliwafuata wao kama wanavyotaka na mambo yalikuja kuwa vizuri sana. Bwana bwana, basi mwisho wa siku nilivyomuelekeza yule mwanamke alisikitika sana, alikuwa analia nini. Ndio hivyo nimebembelezana. Mwisho wa siku mwanamke akasema kumbe kweli swala upo serious, yani ina maana au nitanii? Nikamwambia ndio, ni serious kabisa, ni wazee ndio wamepanga hiyo kila kitu. Na basi mwanamke aliondoka kinyonge sana sana sana, aliondoka nyumbani kwake. Baada hapo kuwasiliana kikawaida tu, message, mambo vipi, mwisho siku yale mawasiliano yakaja yakazimwa, yani ndio tuliachana rasmi moja kwa moja hiyo.
Yaani mliachana rasmi.
Mwisho wa siku
Wakati huo na dodo jipya kutoka Rufiji.
na dodo jipe mwanangu, mtoto nani hapo Rufiji hapo mwanangu ya tena tunajua ndengeleko sana tu mwanangu. Basi mwisho wa siku yule mwanamke ilipangiwa ahadi ya kwenda kuoana mimi na yeye. Ilivyopangia harusi kubwa tu ilifanyika sherehe ya maana nyumbani kwetu. Allah akajalia ile ndoa ikaja ikapita salama salimina. Mwisho siku tukaja tukapanda ndinga, tukaja kwa sababu saba nilimaliza kule kule ya saba, kwa sababu sisi Waislamu tunakaga saba. Sijajua wenzangu wa Kristo wanafanyaje, lakini sisi Waislamu tunakaga siku saba, afu tukapo mnakuwa mpo yani fungate, wenyewe wanasema fungate.
Ungate hiyo.
Kwa hiyo baadaye mnakuwa mpo huru, kila mtu anajua chocho zake za kwenda kutafuta.
Basi mwisho wa siku tulivyopita saba kule tukarudi Dar. Kurudi Dar tukaanza ukurasa mpya. Maisha yangu mimi ni ya kawaida, sikuwa na pesa kihivyo kusema kwamba mtu anapana na hela nini, si unajua? Yeah, maisha yangu ni ya kawaida na mtu ambaye ni mtafutaji tu kawaida, sikuwa na yani sina elimu ya aina yoyote kusema kwamba na elimu labda nimeshachua huko kazi nzuri labda sijui nimesoma nani huko vyuo sijui na kazi nzuri au nimeajiriwa sehemu.
Mtafutaji, una kazi nzuri.
Hapana, maisha yangu ni ya kawaida sana. Maisha yangu ni ya kawaida na elimu yangu ndio hiyo ya kawaida. Kwa hiyo iwe mwanamke kada siku ninavyoenda, mwanangu kidogo alikuwa ana elimu na alikuwa na idea kwamba yani tuseme, yani nizungumze labda hivyo, yeye aliendelezwa kielimu, alikuwa ameendelea kielimu, lakini mwisho wa siku kapiga mahesabu ile mwanamke, ikafika kipindi inabidi yule mwanamke kwamba yani kwa elimu ambayo alikuwa nayo inabidi aende chuo. Mwana bwana, si mimi nimemuoa yule mwanamke, lakini bado elimu anaendelea, kwa sababu wewe usha kusikia hiyo mwandishi kwamba mtu anaoa mwanamke lakini mwanamke anakuwa anaendelea na elimu.
Maisha ya ndoa yanaendelea na elimu ya chuo inaendelea.
Ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo
Kwa hiyo kumbe ulimuoa mtoto alikuwa ni wa mkoani, lakini alikuwa anaendelea na kusoma.
alikuwa ipo vizuri, alikuwa ipo vizuri kielimu, mwana bwana.
Kwa baada ya kuchukua hilo jukumu, wewe ikabidi sasa umuendeleze kama mke wako,
Nikamweleza kama mke wangu
mkiwa kama familia yako, mwili mmoja,
ni sahihi, ni sahihi. Najua hiki ambacho nachokifanya kitakuja kutusaidia sisi baadaye. Ina maana upande wa wazazi wangu mimi pia na upande wa wazazi wake pia na kizazi chetu ambacho tutachokipata, familia kiujumla mpya itakuja kufanikiwa endapo yeye atakapokuja kukaa kwenye njia na kupata kazi nzuri, siku zitasonga mbele, kwa sababu mimi kazi zangu za ngungwa tu, kazi zangu za ngungwa.
familia yenu mpya
Kwa hiyo kitu ambacho nilichokifanya mimi pale, kwa vile mwanangu alikuwa anahitaji kuendelea na elimu, mimi nilichokifanya nikachukua ile majukumu kumsomesha yule mwanamke wangu mimi.
kama mume,
Nimechukua majukumu ya kumsomesha yule mwanamke pamoja na kipato changu cha chini, lakini nilikuwa najinyima vitu vya aina mbalimbali ili mradi mwanamke asome, akisha kuja kupata kazi, siku zetu zizidi kusonga mbele kimaisha, ili mradi akija kupata kazi, siku zetu sisi hapa yani zizidi kwenda mbele za kukimu maisha yetu.
badilisha maisha yenu.
Tubadilishe maisha wastani kwamba umeona bana, basi
Na ukuwa na hofu yoyote, kwa sababu ulikuwa naamini huyu ni mke wako na umemuoa kwa ndoa ya halali,
niliamini hivyo kutoka
tofauti na demu mchumba, yule ulioa kabisa.
yule ni ndoa kabisa ambayo nimemuoa na yeye aliniaminisha hivyo kwamba anyway wewe jitutumue tu kwa chochote kitu, ila naamini ipo siku itakuja kukaa sawa. Nikasema kwa virusi mke wangu na nishauri kitu ambacho cha maana, naamini ipo siku kitakuja kukaa sawa. Kwa hiyo mimi nikachukua ile majukumu ya kumsomesha yeye yule mwanamke, nimsomesha, so kusema sijui fomu ngapi, yaani yule alikuwa anaenda chuo, alishatoboa moto humo yule
Yaani alishavuka huko kote kwa elimu za juu.
alikuwa na elimu za juu, alikuwa anasoma mwana bwana chuo. Basi mwisho wa siku mimi nikapambana naye mwanamke, nikapambana naye, nikapambana naye, nikapambana naye, apata vya dada hivyo hivyo kidogo kidogo, napambana na chucha chucha na haso, unajua tena mwanangu da kazi ngumu.
Aso kazi ngumu.